Hii movie inaitwa Forever Treasured. Baadhi ya stori za mapenzi ni nzuri, zingine zinaumiza, kuna zingine huishi milele. Hivi una mpenzi, si ndio? Anakupenda eh? Sawa. Swali kubwa ni kwamba siku ukigundua hauna siku za kuishi, yani una mwezi au wiki, yani kwa namna yoyote wewe ni wakufa tu, ataendelea kukupenda? No, hujanielewa. Sikia, daktari amesema hauna muda wa kuishi kabisa, una kansa, yani imemaliza mwili, wewe ni wa leo au wa kesho. Huyo mpenzi wako atakubali kukupenda na kufunga pingu za maisha? Ah, hauna majibu eh? Fuatilia huu mkasa wa mwanadada mmoja hivi anaitwa Chizaram ambaye ana kansa. Je, mpenzi wake Somtom atampokea na hali yake huku hajui kabisa hatima yake? Kawa kutulia hapo hapo. Chai. Kama ndiyo kwanza umekutana na chaneli yetu, hii ni dartolagostv na mimi ni storyteller wako bilothegreat. Hakikisha una like, umecomment na subscribe kwa kuweka alama ya kengele ili kupata taarifa zote tunapotoa kazi mpya. Na toa maoni yako, umeionaje hii kazi? Okay, tuendelee. Story inaanzia nyumbani kwa Chizaram, tumuite Zara, ambaye anapokea taarifa za majonzi sana kutoka kwa daktari wake binafsi kwamba kwa huzuni kubwa majibu ya vipimo yanaonyesha ugonjwa wa kansa umesambaa katika maeneo makubwa ya mwili wake. Zara anasikiliza tu na daktari anasema kwa sasa unahitaji muda mwingi na familia tu katika hizi siku zilizobakia, na samahani kwa hii kusema kwamba umebakiza miezi au wiki za kuishi tu. Fanya kazi, yani mpishi analeta maji na kuondoka. Dokta hakuwa na la ziada zaidi ya kuomba radhi na kuondoka tu. Mpishi akaja, madam, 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 hey, unalia na sana unasikia sawa, nimekuja hapa kukupa taarifa kwamba nimesikia yote dokta amekwambia. Nikwambie tu mimi bado nina umri mdogo na sina mpango wa kuacha familia yangu. Sasa kuanzia sasa naacha kazi, na kuhusu pesa zangu utatuma kwa baba yangu. Asante eh? Mwamba akasepa. Ila huyu jamaa mimi nikajua anampa moyo na matumaini, kumbe anakimbia. Zara hakuwa na lingine, maana hana familia na sio mtu wa marafiki. Akakusanya mabegi yake huku akiongea na nafsi yake kwamba watu husema maisha ni zawadi, kwangu ni zaidi, ila baada ya kipimo kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo naondoka, naacha kila kitu, naacha maisha niliyoyajua na kuwa na mpango mwingine, yani nafasi ya kuishi tena kwa kukubali hatima na kutafuta furaha kabla ya hatima yangu. Nyumbani kwa Somtom, tutamuita Som, akiwa amekaa na waza kinoma, kuna bidada mmoja hivi anakuja, anaitwa Mma, akilalamika sana, mzee unafanya nini tena? Mbona hujafanya usafi? Umesahau leo ni zamu yako, kila kitu kipo ovyo. Umeanza. Tulia, nishakwambia mara ngapi? Swala la usafi ni la wanawake, mimi ni mwanaume, hayo ni mambo yenu na unajua hilo. Som, sikia, hii sio nyumba ya baba yako. Kumbuka tunachangia apartment tu. Jana nimefanya usafi na siku mbili kabla nimefanya mimi, na leo no. Wewe naomba chukua fagio na safisha. Aha, kwa hiyo nikifanya usafi utajisikia raha eti? Yani ni zaidi ya raha, najivunia sana. Sikia, hii leo ukinisaidia na kuhakikishia hii wiki nzima Amara hata kuja hapa, takuwa na muda na wewe tu. Hey, hivi unaniona mimi ni kama mpenzi wako eti? Hebu nitazame. Hapana, sio, ila najua unapenda muda wangu, najua unapenda, sema kweli. Ni kama sema ukweli. Unaona unachekelea. So akaanza kumtania akimtekenya, wakicheka sana. Sawa sawa sawa, tafanya tafanya, ila nikwambie tu huu vivu hautakupeleka mahali. Yani ipo siku utakufurahisha. Ona kila kitu kipo ovyo, na ipo siku utafurahi sana mimi kuja kwenye maisha yako wewe. Kwa kipi? Kwa hiyo michezo yako au? Kwanza nakushinda leo. Tulia, tulia wewe. Nafagia, nafagia. Afu leo umependeza sana. Ni yako nimekuibia. Somo akashangaa sana. Una utani sana wewe. Akafata fagio akampa. Ila hawa ni zaidi ya marafiki, yani ni kama ndugu. Hutumia muda mwingi sana kucheza pamoja. Mwamba akaendea chakula na kumwambia chako kipo jikoni. Mlango ukagongwa sana kwa nguvu. Somo anasema, aha, nani anagonga mlango hivyo? Ukagongwa zaidi. Nakuja. Nani? Akafungua huku akiuliza, kwa nini unagonga mlango kama taa za disco? Habari ya mchana. Kama ungefungua mapema nisingegonga hivi. Sasa ningejuaje kama unakuja? Wewe ni nani? Akapita. Shangazi, wewe ni nani? Unaenda wapi? Mama akawahi na kusema ni Zara. Zara, mpangaji wetu mpya, tutaishi naye. Ndiyo, jina langu ni Chizaram. Unamjua huyu? Huyu ni mpangaji mpya. Sasa ndio agonge mlango hivi. Akarudi kula. Mama akaanza kumuonesha maeneo ya nyumba na kusema hapa huwa tunacheza michezo na kuangalia movie usiku, na muda mwingine anasahau kufanya usafi. Kwa hiyo nyie hapa mna sheria kujua wajibu wa kila mtu eti. Kwani umeona hapa ni shule ya sekondari? Hapana, ni utaratibu tu. Zara anasema kukaa pamoja lazima kuwepo na sheria. Somo anasema sheria? Inaonekana wewe wakishua sana eh? Huwezi hata kuchangia maji na mtu eh? Kuna shida gani? Kila kitu kina shida shangazi, ndio maana tunachangia nyumba. Huwezi kuja na kuleta sheria zako hapa. Som, leo ni siku ya kwanza, usimuogopeshe. Atabadilisha hii sehemu kuwa hosteli za chuo huyo. Zara akauliza chumba changu kipo wapi? Mama akampeleka. Somo anaongea chini chini tu. Oh Mungu, niliomba mpangaji kama huyo, tena mwenye visilani. Kiufupi hawa siku ya kwanza tu wamechukizana kweli kweli. Mama akaendelea kumuonesha maeneo ya nyumba na wakafika jikoni. Ila Zara anasema usijali, hata sitakuwa napika mimi.
Somo akamkata jicho. Kama upiki kwa hiyo hutumii friji eh? Kama umevyosikia, sitapika katika nyumba hii. Kwa hiyo utanunua chakula nje huu mwaka mzima. Zara anasema ndiyo. Somo anasema subiri, ni kwamba hujui kupika au? Wewe msumbufu sana. Una matatizo gani? Msumbufu sio? Nachukia sana watu wenye majivuno tena yasiyo na maana. Eti sitapika, tanunua chakula. Madam, wewe ni nani? Unatoka wapi? Sijakupenda, sijakupenda pia. Yaani hiyo iko wazi. Jamani, jamani, sio vizuri. Tangu umefika ni vita tu. Hali hii tutaishije? Zara akaondoka. Mzee, unamjua au? Mbona sielewi? Tangu amekuja umebadilika. Aha, ni ex wako eh? Nani? Yaani nione mwanamke kama yeye, huoni umbo lake kama chuchunde? Ngoja nikamuoneshe pengine. Zara mawazo mengi, ni mwanamke ambaye ana mengi sana ingawa hawezi kusema. Na hapa anakunywa dawa zake, huku hawa wanapiga popcorn wakiangalia movie, wakiwa wanaongea tu kuhusu kinachoendelea kwenye movie. Somo akaanza kumrushia popcorn, wakaishia kucheza tu kwa sauti, ni mwendo wa kurushiana popcorn. Hizi kelele zinamleta Zara chini. Anasema, nyie hiki ni nini? Mna shida gani? Mmeniamsha. Umefuata nini? Kwa sababu mnapiga kelele kama watoto yani. Kama movie, angalieni movie, msifanye ili eneo kama uwanja wa mpira. Mma anasema, naomba utusamehe Zara. Unamwomba msamaha? Sisi tunafurahia. Kwani ni kosa letu yeye kwenda ndani kulala kama bibi kizee? Bora mimi najiheshimu nalala kuliko nyie mnapoteza maisha kwa kupiga makelele tu. Ah, Miss Rules and Regulations, upo kama kinyonga wa kijani. Wewe ni kama mbwa wa kichaa. Hivi maisha yenu hayana thamani eh? Kama mpango wako ni kuishi maisha ya stress, kwa nini usituache na yetu? Sio kuja na kuwa kama polisi. Acha, acha. Basi ishi kama unaishi na wenzio. Sawa? Wewe ni binafsi sana kunielewa mimi. Ngoja nikwambie kitu. Tatizo lako ni moja, una roho ya kichawi. Unataka nyumba iwe kimya ili sisi tukae na wewe eti. Hili haliwezekani. Unachekesha. Wewe ni kichaa. Ni kichaa, ni kichaa. Ni kichaa. Kichaa mwenyewe. Somo anacheka kufa. Anambusu mwa, mwa. Huyu dem ni kichaa. Kichaa mwenyewe. Ondoka, ondoka. Odeni, odeni ye. Ila hawa hata mimi nimechoka. Tuendelee. Kesho Somo anakuja, anawaka sana. Zara, kwa nini umechafua nguo yangu? Mimi, nguo yako? Kwa nini nishike nguo zinazonuka? Usinifanye kichaa. Hii nguo haikuwa hivi. Kwa hiyo wewe, kila kitu humu ndani ni mimi. Kwani mimi ni dobi au? Ujue muda wote unaigiza kama hapa ni kwako. Yaani kila wakati visilani. Kwani haya yanatoka wapi? Bora hilo kuliko kuwa panya mwekundu. Jamaa kaondoka. Mma anachoka kabisa. Zara, mnapigana tena? Ujue huyu jamaa sio mkorofi eh? Inachekesha. Kwa nini anaigiza kama ananijua? Nyie wote hamnijui. Akaondoka. Zara akiwa anatoka nje kupata upepo na katuo moja hivi ya Miss Grand Tanzania. Mwamba anasema, aha, unakimbia wapi tena? Tangu lini nimeanza kutoa ripoti kwako? Naona unakimbia kama unatoka jela hivi au umeiba kitu hivi, unatia mashaka. Ndiyo, hii nyumba na haya mazingira ni kama jela tu, tena na wewe ukiwepo. Sikia, unajua nini? Unadhani kila mtu ni adui. Wewe mbinafsi sana. Sasa hivi wewe unadhani lawama zinafanya huyu mwanaume eh? Unaonekana boya tu. Hii inamuuma sana. Anasema sikulaumu hata, anasepa. Mma akiwa anafanya usafi, Zara anaamka na kumuuliza, unafanya usafi tena? Nani mwingine? Kwa hiyo yeye anafanya kazi gani? Nani? Somo au? Ndiyo, namuona anazunguka zunguka tu, mtu wa makelele. Anafanya nini hivi? Hata ana kazi? Ndiyo, ana kazi na ameenda kazini. Hii inamshangaza sana. Anasema anaonekana kama Mario tu wa kulelewa na mishangazi, yani kama Trust Fund Baby. Trust Fund Baby? Kweli humjui, ingawa kuna muda ni kivuruge, ila jamani mchapakazi sana. Aha, simpendi na sitowahi kutokea kumpenda. Ghafla anapata maumivu makali tumboni. Wewe upo sawa? Hebu kaa, au haujala jana? Hapana, pole, utakuwa sawa. Sikia, najua vyakula vya dukani havifai na leo nakupikia na sitaki lawama, hakikisha unakula. Asante sana, unajali sana. Mama akamsifia pia na kusema ngoja nende jikoni. Leo akiwa jikoni, Zara anamwambia ukweli kwamba yeye hajui kupika na mama anakubali kumfundisha. Wakaanza kuosha vitunguu, ila unapofikia muda wa kukata analalamika tu, mbona macho yanawasha? Ila Zara bana, hadi kukata kitunguu. Alilalamika sana kwamba macho yangu, macho yangu. Akakimbia. Akiwa ndani anajiongelea moyoni, mpendwa diary, leo ni siku ya 7 na leo nimejaribu kupika wali na rafiki yangu, kilikuwa kitamu sana. Na unajua nini, hata sikuunguza sufuria, ingawa vitunguu vimeniwasha sana, nimelia sana na kukimbia pia, ila nimepika. Afadhali leo mtu mmoja amekuwa mwema kwangu, sio kwa kipi ninacho, ila kwa nilivyo tu. Leo nimecheka sana, vicheko vya kweli, sio kwa sababu nilipaswa, ni kwa sababu nataka mwenyewe. Na siku ya 7 haijaisha, ila na furaha sana. Kwa heri kwa sasa dayari, tuonana baadaye. Mama anamuuliza Zara, naomba niambie kuhusu wewe. Sawa, natokea Enugu, sina kazi. Natokea Anambra State. Ukweli wote hatuna kazi. Wanacheka tu, ila sio hatuna kazi ya kucheka. Mlango unagongwa, nadhani ni Som, naomba Mwache, nafurahia sana hii amani. Hey, hey, akija atavunja hicho kichwa. Mma akaenda kufungua, anaingia Amara. Huyu nani? Anaitwa Amara. Amara huu, malizia utambulisho wewe. Sahau hilo, sihitaji kujua. Labda nikuulize, wewe nani? Haikuhusu, sijakupenda tayari. Unanuka kama minyoo. Ni Amara girlfriend wake Som. Kwa hiyo wewe ndiye asiyekuwa na bahati kutembea na yule mjinga. Pole sana, umekosa wanaume. How dare you? Unamtukana mwanaume wangu. Mwanaume wangu ni bora sana kwenye hii dunia. Hapa moto ukawaka sana, wanaishia kutukanana tu, kila mmoja anatupa maneno. Mma anajaribu kuwaweka sawa, akimwambia achana naye. Amara anaondoka akilia tu, analia. Mende mkubwa huyo. Somo akarudi, anawasha sana moto. Yupo wapi huyo? Anamtukana mwanamke wangu, hakutakiwa kuniongelea namna ile kabisa. Na mwanamke wako pia hakutakiwa kumjibu vibaya, wala hana heshima. Sijali kama hana heshima, nachojua ni kwamba amenidharau sana na sitaruhusu hili. Zara hayupo ndani, ametoka. Sawa, tamsubiri hapa sana, rudi. Amara anajibebisha tu. Mzee, badala ukapumzike, unamsubiri hapa. Fanya mambo yako, namsubiri hadi aje. Baby, baby, afya yangu ya akili imeshuka, twende juu tukalale. Subiri baby, tunamsubiri hapa. Kama afya yako ya akili imeshuka, nenda hospitali. Akasepa. Usiongee na mwanamke wangu hivyo, usiongee na mwanamke wangu hivyo, umesikia eh? Mlango unagongwa. Zara, Zara, fungua, najua upo ndani. Zara, ule ni upuzi gani umwambia mwanamke wangu? Hiyo ni dharau kiasi gani? Zara huku ndani amezidiwa, hali yake sio nzuri. Akiwa anahangaika kuchukua simu akavunja chupa. Nasikia sauti zako huko, najua upo ndani, usisubiri nivunje huu mlango, fungua tuongee, uniambie face to face. Akasukuma, kweli mlango ulikuwa hujafungwa, akaingia. Zara, Mungu wangu, upo sawa? Akafungua simu kwa face unlock, akampigia daktari wake Zara, na dokta akamueleza kuna dawa anatumia. Somo akazipata bana, akafosi maji ya afya, Zara akanywa. Mwamba akisema ni sawa, ni sawa, huku akihema kwa wasiwasi sana. Kutokana na hali ya mgonjwa ikabidi alale humo humo. Habari ya asubuhi. Nipo sawa. Haupo sawa, usemi hivyo. Jana nimeingia nilizani umekufa. Nipo sawa, hakuna shida. Zara, nini kinaendelea? Hakuna kitu, nipo sawa. Ngoja niangalie chochote, chakula hivi na umeze dawa. Je, unaweza kuniambia hizo dawa ni za nini? Kufanya niishi. Una maana gani kuishi? Ndiyo, kama dawa zingine tu, kufanya watu waishi. Sawa, namwambia mma ahakikishe unapata chakula. Unataka kula nini? Chochote tu. Ghafla Amara anaingia, hakuamini. Baby, unafanya nini hapa? Nini kinaendelea? Amara, hakuna kitu. Shi, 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 shi. Shut up. Nothing is going on. Hii, unanisaliti kwa hichi kiumbe. Jiheshimu. Hapana, upo kitandani, unamfanyia massage. Unasemaje? Vita inakuwa kubwa sana. Amara analia tu. So ikabidi kumtoa. Zara kavuta shuka. Mma anakuja kujua hali yake na amemletea chakula. Ila Zara anasema sina hamu ya kula kabisa. Anampa taarifa daktari wake atakuja hivi karibuni. Anamwekea chakula na kuondoka. Daktari wake anafika na kuangalia hali yake, ila Zara anasema hali hii itachukua muda gani? Daktari anashauri aende hospitali kupata uangalizi mzuri, ila Zara anasema hakuna haja, ni swala la muda tu. Daktari anasisitiza kwamba kule utapata matibabu ya kutosha. Zara anasema dawa zinanichosha, nakosa nguvu, kifupi nahitaji furaha, nahitaji siku zilizobakia nizitumie vizuri na sio kupotea kama vile sijawahi kuwepo dunia hii. Sihitaji kabisa maisha yangu kuishia hospitali na madawa tu, nahitaji furaha. Anamuonya, sikia, kwa sasa hizo dawa ni muhimu sana, ndio zinakupa nguvu na siku za maisha, na kama utaacha soon akhira majaliwa tarudi kukuona baadaye. Anamsisitiza asiache dawa, akaondoka. Zara akiwa anawaza sana, mchizi anakuja anamuuliza unajisikiaje? Nipo sawa, na nisamee kuhusu jana, naona hakunielewa. Ah, kawaida, sio kosa lako wewe, useme hivyo. Anakupenda, ananipenda, basi anatakiwa kujifunza kuniamini. Hayo ndiyo mapenzi. Wewe mpuuzi sana. Unaishia kucheka tu. Vipi leo nikupeleke hospitali? Sitaki kwenda hospitali. Unataka wapi? Nataka tuende bichi au sehemu nzuri tu. Upo serious? Ndiyo, nataka sehemu ambayo upepo utagusa sura yangu. Mwamba anasema ah, hilo tu, maeneo yapo mengi sana. Wanakubaliana kwenda, na Zara anasema kumbe wewe sio kama nilivyozania eh? Wanapeana mikono, jamaa akisema marafiki. Ndiyo marafiki. Usiku jamaa amekuja ndani akawasha taa, anamwambia kuna sehemu anataka kumpeleka. Na Zara anasema kwa nini kila muda unakuja kunitazama? Nimekwambia nipo sawa. Kila muda unasema hivyo, ila watu ambao wapo sawa hawakai ndani siku nzima kwa kusoma kitabu, tena wakiwa wamekigeuza kichwa chini miguu juu. Unaona mambo mengi sana. Ndiyo linapokuja jambo lako, kwa nini unapambana sana kuhakikisha unakuwa salama, na haijalishi itatokea nini, siwezi kuacha. Zara akajificha na kitabu. Mwamba anasema unapendeza sana ukifanya hivyo. Unasoma nini? Naomba tazama mwenyewe, huku akicheka. Hivi hawa tunajua unapoelekea eti. Zikaletwa juisi. Zara akasema tu ah, asante. Mma akachukua. Zara anasema kumbe wewe mwema eh? Aha, kweli hiyo ndo asante. Mma anasema yani Som ipo siku atakushangaza. Mara ngapi? Jana amenipikia chai. Sikia nyie, mnajua leo mmekaa sana ndani, mnaonaje tutoke kesho na sitaki dharura. Mma anasema naunga mkono. Jamani, tulikuwa bichi jana. Zara, kwa nini hupendi kuonyesha furaha yako? Ila usoni mi naona. Wakatazamana macho fulani hivi hadi mma akaguna tu. Kweli wametoka out. Zara na mawazo sana.
Chizi akaomba waende kucheza. Ukafika muda wa chakula, wakapiga chakula kidogo kiishe. Somo akawa analalamika kwamba yani nikichelewa tu mngemaliza. Stori zilikuwa nyingi sana, wakaishia kupigana majicho ya wiziwizi tu. Waliporudi nyumbani, mchezo wa popcorn ukaanza. Hii inamfurahisha sana Zara, akaona isimpite, akaanza kumchangia jamaa. Ila mma anasema wewe tena, tulisema tunakusumbua, leo unacheza? Jamaa anasema ah, aliniwashia moto kama nimeua mtu vile, wewe takupiga. Akaja kumlalia, wakaishia kupigana mabusu mazito. Mma anakohoa tu na kuwakumbusha wazee, nipo hapa au sionekani. Wakavunga pale, kila mmoja akafanya kama hajaona kilichotokea. Zara akasema nadhani ngoja nende nje, huwezi kwenda mwenyewe, atakuwa salama, hakuna shida. Mwamba akamfuata. Amara leo amekuja, analalamika sana kwamba amemfuata mwanaume wake, anaishia kuwashana moto sana na mma, ila anaambiwa ukweli ni kwamba umeachwa. Anapandisha presha ya uongo na kweli pale, ila mma yupo busy tuna kishikwambi chake. Somo ameenda kujua hali ya Zara, akamwamsha akimsikua makini. Zara anamwambia hutakiwi kufanya haya. Jamaa anasema napaswa. Kwa nini? Kwa sasa najisikia poa sana, asante. Zara, I like you. Asante. Hapana, uelewi. Nadhani nakupenda. Sitanii. Hii hali ni muda sasa, lakini sikujua naanzaje kukwambia. Wewe ni kichaa, huwezi kunipenda na hutakiwi kunipenda. Hakuna anayepaswa kunipenda. Zara, usemi hivyo. Nakupenda. Naomba ondoka. Zara, sihitaji unipende. Sitaki mtu anipende. Ondoka. Tulia, tulia. Naomba ondoka. Nimesema ondoka. Akarudi kulala zake, ila huyu salikosa upendo. Haya, dokta amekuja na amemwekea mfumo wa kupumua. Jamaa analalamika sana. Dokta, ipo ya nini? Dokta anasema siwezi kuongea na wewe kuhusu hali yake bila ruksa yake, ila ambacho naweza kusema kwa sasa ni anahitaji kwenda hospitali haraka iwezekanavyo. Naomba kuwa mwangalizi wake. Dokta akaaga na kuondoka. Sharukani akaanza, kwa nini hutaki kuniambia? Naomba ongea na mimi. Ni kipi hujui sasa? Okay, unaenda kuwa sawa. Akiwa anamweka vizuri, wigi likaanguka. Ndiyo Somo anashangaa, wewe kwa nini hili linakutesa mwenyewe? Kwa nini lakini? Kwa nini hutaki kuniambia? Anakosa maneno, kigugumizi tu. Mma anaingia. Jesus, Zara, nini hiki jamani? Nini kinaendelea? Kwa nini mnashangaa kama mmeona mzimu? Kwa nini? Kwa nini hutaki kuniambia? Naomba ongea na mimi. Zara, ni nini hutaki kuniambia? Naomba niambie sasa. Akamfungukia ana kansa na anakufa, hana muda mrefu. Hapana, useme hivyo. Kuwa mgonjwa haina maana unaenda kufa. Tutapambania hili pamoja. Kwa nini huwezi kuniacha hivi? Kwa nini hujaniambia kabla? Mpaka nimekupenda, nimejaribu kuficha muda na kutengeneza ugomvi mwingi bila sababu, nimeshindwa. Somo analia ila mapenzi, huku mma naye analia mno. Anasema kwa nini unamchukua kwangu? Mungu, kwa nini? Amekuwa faraja yangu, naumia sana. Huku akilia sana. Anakumbuka baada ya kutafuta kazi kwa muda mrefu bila mafanikio, Zara alipiga simu moja tu kwa connection zake na kwa kumsifia sana, akampa moyo kwamba ipo siku atapata kazi na kumwomba kuna nafasi anatakiwa kuomba tena, na kweli alipata kazi katika ofisi hiyo. Akamshukuru kwa vicheko vingi. Hizi kumbukumbu zinamliza sana, akisema Mungu muokoe kwenye hili, ondoa maumivu yake, tubakie naye. Kama unavyojua wagonjwa wa kansa nywele huwa haziote eh? Mimi sijajua kwa nini, nahisi ni sababu za kidaktari. Anayejua aache comment hapo chini. Turudi kwenye story. Zara ndiyo huyu akiwa anapangapanga nguo zake, Somo anakuja kujua hali yake, huku akisema huwezi kufa, utaishi. Yani kama mimi nipo lazima uishi upya. Aha, niambie utawezaje kufanya hivyo? Rahisi, na kutoa out kwenye date. Ah, wewe tena kivipi? Naendaje na hii tube 1 nikigombania oxygen kama mzee? Samahani, nikikuangalia sioni hiyo tube wala oxygen, namuona Zara yule yule anayecheka na mimi kila siku na kurusha popcorn. Ndiyo maana nataka kukutoa kwenye date. Anaishia kucheka tu. Sikia, kwa nini tusipange kwenda mahali ni mimi na wewe na chakula? Kweli bana, amemtoa mchumba. Anasema hii ni kwa ajili ya malkia wa dunia yangu. Umezidi bana, bado ndio tunaanza. Ngoja nimuite waiter. Hapana, sitaki kula. Uhitaji kula? Basi onja, maana sijakuleta kula. Kwa hiyo umenileta kwa lipi? Nimekuleta hapa uhisi maisha, sehemu unayoweza kung'aa, dunia ikuone. Unajua sikumbuki ni lini nimetoka kama leo, wakati ambao nimejihisi mwanamke na sio mgonjwa. Zara, nakwambia tena, wewe sio mgonjwa, bado ni binadamu tena ambaye unaweza kupika wali. Wakacheka tu. Mungu wangu, unaongelea ule wali ambao hata mbwa aliukataa kula? Wanajikuta wakicheka pamoja. Mwamba akavuta glasi, anasema kwa ajili ya maisha sasa na daima. Glasi zikagongwa, wakarudi nyumbani. Som, inabidi tuache hili. Kuacha nini? Kuhusu sisi. Sikia, nashukuru kwa juhudi zako kufanya siku zangu za mwisho kuwa na furaha, ila sitaki uumie. Hili litakuumiza sana. Zara, na kuahidi sitaumia. Naomba nikupende hata kama ni siku moja. Huo sio upendo, unanionea huruma. Sitaki kuonewa huruma mimi. Unasema nini wewe? Nimekupenda hata kabla sijajua unaumwa. Nakupenda. Yakapigwa mabusu mazito akisema acha, acha hili. Kuna muda ndoa kwangu ilikuwa ni kila kitu, ila kwa sasa nataka kupumua tu. Basi tuoane. Ndiyo, ndiyo. Wewe ni kichaa au? Ondoka. Naomba nisikilize. Wewe unataka kumuoa mwanamke anayetaka kufa? Embu ifanye iwe na maana, sio nakuonea huruma. Nakupenda. Hapana, inaonekana unanionea huruma tu. Naomba ondoka, sitaki kusikia hii. Som, tafadhali. Mwamba akasepa. Mimi na Mwita Shahrukh Khan hakuchoka, anasema tafadhali ongea na mimi, hakuna cha kujadili hapa, vipo vya kujadili. Sikia, unanitimua, ila hii haitabadili namna navyojisikia. Siwezi kufanya hili, sina nguvu, sina nguvu ya mapenzi kwa sasa, sina. Nachoweza kwa sasa ni kupambania hii pumzi iliyobakia, siwezi. Akawasha gari lake na kuondoka. Akiwa ndani anaongea mwenyewe kwamba kwa nini moyo wangu unafanya hili? Nimesema hapana, nimemwambia aende, ila hapa nakufa mwenyewe kwa ndani. Nampenda Mungu nisaidie, nampenda Som. Kwa nini nitumie upendo wakati nachoweza ni kumpa maumivu tu? Anahitaji maisha, vicheko, na sio mtu anayeweza kuishi maisha yake mazima katika hospitali. Ah, sio mimi wala huu mwili uliooza. Na kama nikimruhusu anipende na nikampenda, itamuumiza nikiondoka. Siwezi kumfanyia haya. Nakupenda Somtom, nakupenda, na siwezi kujisamehe mwenyewe kama nitaruhusu uteseke katika haya maumivu. Amejikuta maneno ya mwisho anaongea kwa sauti, anatoka. Kumbe jamaa amekuwepo muda sana na amesikia yote. Anamwambia, ni kwa muda gani umelibeba hili moyoni? Umekuwepo hapa kwa muda gani? Muda tu. Uwezo wa kusikia unanipenda, kujua kuwa mimi sio chizi, kujua sio kichaa, kujua kuwa huu upendo ni wa kweli. Som, acha, usifanye hivyo. Kwa nini unataka kulifanya hili kuwa gumu sana kwangu? Gumu? Sikia, hii hata ikichukua siku, wiki au mwaka, takupenda tu. Naomba usilibebe peke yako, usinifukuze. Huwezi kunipenda, hii sio fair kwangu. Mapenzi ni maumivu. Sitaki uamke asubuhi na sipo. Sijali, sijali, maisha yako hayatakuwa sawa. Sawa, yache yaharibike, yache yasiwe sawa. Sikia, bora nikupende na nikupoteze kuliko kukaa milele nikificha navyojisikia. Akasogea, naomba nikupe ndoa ya ndoto zako, hata kama ni jambo la mwisho ambalo naweza kukufanyia. Tafadhali naomba nikuoe. Yakapigwa mabusu mazito. Hii sio fair. Ndiyo, mapenzi sio fair. Naomba usiweke hili mbali. Somo ametoka kuvuta upepo akiwa na mawazo kinoma. Mma anakuja anasema, tunaweza kuongea? Kuongea nini? Kuhusu Zara au? Mma anasema, mzee, unajua hana maisha. Kwa nini lakini? Bado ni kijana mdogo. Kwa nini unataka kuingia katika sadaka ya maumivu? Mma, Zara ni ndoto zangu. Kwani wewe hauoni? Naona. Ndio sababu ya mimi kuishi. Mma anatamani kulia akisema, lakini tunampoteza. Hii itakuuma sana. Sihitaji hili. Nahitaji kumpenda hata siku moja kuliko kumpenda mwingine mwenye maisha ya milele. Najua wewe ni msumbufu, ila ni shujaa pia. Akilia makumbato ya huzuni. Leo wanapanga nani wamwalike kwenye harusi yao. Zara anasema mimi sina mtu yeyote wa kumwalika kabisa, kwa hiyo hakuna anayekuja kwa ajili yangu. Aha, kama ni hivyo sisi tunatosha, hatualiki mtu. Kwa hiyo na mimi sialiki mtu. Kwa hiyo na mimi sialikwi jamani. Aha, wewe unaalikwa, tulia bana. Wakacheka sana. Somo akabusu kipara, no no no, akambusu Zara. Leo mma ameleta gauni lake la harusi, analipenda sana, analikumbatia kwa hisia sana. Utakuwa sawa kipenzi. Somo anafika pia, anasifia sana gauni ni nzuri sana, na kesho ni siku muhimu sana katika maisha yetu. Ghafla hali ikabadilika, anakata moto. Wakampigia dokta, Mwamba akafika. Mnapanga harusi? Nyie ni vichaa au hamuoni mnampa msongo wa mawazo ambao unaweza kumuua kabisa, yani muda wowote. Afu nyie ndio nilitegemea makubwa kutoka kwenu, naomba tugairi ndoa. Somo akasema sawa, tugairi. Huwezi mwili wako kulazimisha, ukiulazimisha sana utapelekea. Kabla hajamaliza Zara akaona usinitanie, nikose vyote. Akavuta mkono wa Somo akimaanisha anataka ndoa. Dokta anachoka kabisa, anaishiwa power. Usiku jamaa anambembeleza kipenzi ale apate nguvu na mabusu juu. Hivi huyu anambusu mgonjwa eh? Haya, kesho siku ya harusi Mwamba kavaa suti kubwa. Amara anakuja anasema, hivi ni kweli eh? Unataka kutupilia mbali yote tumepitia mimi na wewe kwa sababu ya huyu mwanamke marehemu tarajiwa ambaye atakufa na kukuacha kweupe? Sikia, usimuite hivyo. Unaona yule mwanamke nampenda sana, haijalishi ni kwa namna gani, ila hauwezi kubadili hili. He, huo ndio unaita upendo au sijasikia vizuri? Hii ni sherehe ya huruma tu. Som, ungenipata mimi ungepata hii, ila hapana, umechagua marehemu tarajiwa. Mma anafika, alimpa kibao kidogo azimie. Naomba usijaribu kumuongelea namna hiyo na uondoke hapa, usirudi tena. How dare you? Anapata kizunguzungu. He, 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 he. Naenda kumwambia baba, naenda kumwambia baba yangu kwenye hili. Analia sana na kuondoka. Ndoa imewadia. Pasta anasema, wapendwa, kutokana na uwepo wa Bwana niwakaribishe kushuhudia ndoa ya Mr. Somtoni Nyejuika na Miss Chizaram Obi katika ndoa takatifu. Chizaram, tangu umekuja kwenye maisha yangu, maisha yangu yamepata kuwa na maana, tena maana ambayo haikuwahi kutokea kabla haujaja, na kwa sababu hii siwezi kufikiria maisha bila wewe, siwezi kufikiria kuwa na maisha mengine na yeyote ila wewe tu. Somtom, nakupenda, namtukuza Mungu kukutana na wewe. Tulianza kama paka na panya, wakacheka, lakini ikabadilika katika kitu kizuri ambacho sikuwahi kufikiria. Siwezi kusubiri kutumia siku zilizobakia pamoja, na nikiwa nakuona kila asubuhi, nakupenda, nakupenda zaidi. Wakapewa pete, na bariki pete hizi kwa jina la Baba chini ya jua na kwa utukufu wake. Pete zikavishwa na watangaza kuanzia sasa kama mke na mume, unaweza kumkisi mke wako. Yakapigwa mabusu mengi. Naisubiri siku na mimi ni mbusu sana.
Chai. Muda wa 7 umefika. Mwamba akaomba amtoe gauni apumzike. Niambie, kuna kitu unahitaji? Naomba fanya mapenzi na mimi. Ah, baby, come on. Hali yako sio nzuri. Kwa nini? Kwani mimi sio mrembo? Usiseme hivyo. Wewe ni mrembo sana. Ni mwanamke mrembo ambaye nimewahi kuonana naye katika maisha yangu. Nakupenda sana. Ndiyo, tufanye. Jamaa akaona mimi ni nani? Kika happen. Asubuhi kumekucha. Jamaa anajinyosha sana. Inaonekana ulikuwa usiku mzito sana eh? Anasema habari ya asubuhi mke wangu. Unaonekana mzuri sana ukiwa umelala. Na busu fulani hivi. Akisema amka, amka. Unataka nini cha breakfast? Zara hajibu. Ndiyo kustuka, kumuita bila mafanikio. Kushika mkono wake. Ah, wajuzi. Somo anaanza kuhema kwa nguvu. Amsha amsha na wewe. Tikisa tikisa na wewe. Zara ameondoka bana. Somo analia sana. Mimi nimejifunza mengi sana katika hii story. Moja, furaha sio pesa wala mali, ni muda. Hakikisha unaheshimu sana muda. Pili, mapenzi ya kweli huanza na chuki. Ukiona unamchukia sana huyo huyo anaweza kuwa kipenzi cha maisha yako. Tatu na mwisho, maisha ni zawadi. Hakikisha unaondoka hapa duniani ukiacha thamani kwa watu, sio ulikuwepo tu, yani ishi. Sijui tumeelewana au ni waache. Wewe hii story umejifunza nini? Imekufurahisha au imekuhuzunisha? Toa maoni yako. Umekuwa na mimi tangu mwanzo hadi mwisho. Ndugu mtazamaji, sina la ziada. Mimi storyteller wako Bilothegreat. Movie ndefu zinachosha. Endelea hapa DarToLagosTV. Hii isikupite. Bonyeza kazi nyingine hapo juu. Enjoy. Pia usisahau kujiunga na WhatsApp channel yetu hapo chini ili kuwa wa kwanza kutazama kazi zetu. Until next time, bye.